Na mtazamaji, tuachane na hayo na sasa tuangazie upande wa siasa ambapo Rais William Ruto amekosoa vikali upande wa upinzani akisema wanalilia maslahi yao bila kuwajali Wakenya. Rais amesisitizia msimamo wake wa hapo awali kwamba wakati wa siasa umekwisha na kwamba ameweka mipango yote inayofaa kuhakikisha malalamishi upande wa upinzani yanaangaziwa kupitia bunge la taifa. Rais William Ruto ambaye amekuwa kule katika kaunti ya Machakos kwa ibada ya Jumapili amesema alimnyoshea kidole cha karibu kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ila akakataa kufanya kazi naye. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kikamilifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema wanaogopa.
Ibada ya Jumapili wiki hii iliandaliwa katika kaunti ya Machakos, mgeni mkuu akiwa Rais William Ruto na ujumbe wake kutoka serikalini. Baada ya ibada ya siku, siasa za wanasiasa zilisheheni mazungumzo, huku Rais William Ruto akimsuta kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu azimio lake kurejelea maandamano ya kitaifa baada ya mfungo wa Ramadhan kukamilika.
Hatuwezi kuendelea ati tunaongea sasa mambo tena ya viongozi, na hata wewe kama ni kiongozi, tafadhali my good friends, as leaders, it is incumbent upon us, even as we pursue the things that matter to us as leaders, we cannot put in jeopardy the issues that matter to the people.
You have no business in the streets. You have no business destroying property. You have no business putting sufurias on your head. And the Kamba people cannot follow a leader who destroys property because it's against what the Kamba nation believes in. Wakamba ni watu ya kujenga na kuweka pamoja.
Akitaja kwamba japo ameweka mikakati ya kutosha kuhakikisha walioyaweka mezani kama malalamishi yataangaziwa kupitia bunge, amesikitishwa na shinikizo la Azimio One Kenya kuendelea kuandamana hata mazungumzo yatakapoendelea. Rais ameiomba jamii ya Akamba kumwombea kiongozi wake Kalonzo Musyoka ambaye anasema amepotoshwa.
Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it.
The silent majority actually want a genuine dialogue so that that dialogue does not have all those side shows, so that there can be solutions. And you have said if it is mambo ya electoral matters, inaweza kuzungumzwa. Habari ya opposition jinsi inatakana kuwa, and important things like even the cost of living and so on, they have to be talked by all the people together.
Akisema kwamba dhamira yake kuu ni kuunganisha taifa na kujumuisha kila jamii katika utumishi wa umma. Rais Ruto amedai kwamba alimtaka kinara wa Wiper kujumuika naye kazini na ambaye gavana wake katika kaunti ya Machakos amehapa kushirikiana na Rais William Ruto.
Mimi sitaki mkuje baadaye mkanilaumu, mkasema mbona huyu William Ruto alituambia akishinda atatafuta Kalonzo waongee ndio wampange kwa sababu ameteswa na wale watu. Mimi I have discharged my responsibility. Nilimtafuta, kamketisha chini, yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do?
Kalonzo amenukuliwa mara kadhaa akisisitiza kwamba upande wa upinzani hautambui ushindi wa Rais William Ruto na amekuwa mstari wa mbele kushiriki maandamano ya kupinga usimamizi wake.
Tafadhali, tunajua ukiwa hapa na ukiwa Machakos utatubless. Kwa hivyo hatutapigana na wewe sana kama vile angels walipigana na Jacob. Asante sana na Mungu akubariki. La mwisho kabisa, sisi Machakos, sisi hatuna maandamano vile, na hatuwezi kubali maandamano, Mheshimiwa Rais. Vile uliteremusha ukatupatia subsidy fertilizer na mvua ikanyesha, watu wa Ukambani na Machakos tulisema tuende shambani. Hiyo tu ndio inaweza teremusha bei ya unga. Kwa hivyo nakuhakikishia Machakos hakuna mahali kuna maandamano. Asante sana.
Kuwa na wasiwasi kwamba hii huruma yako na Biblia yako unaweza soma mstari yenye inasema ufanye handshake. Halo? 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 Hiyo kitabu, hiyo mstari yenye handshake iko ifungwe.
Aidha, Kalonzo, Raila Odinga na Martha Karua wanaitaka serikali kuangazia upya shughuli ya kuteua kamati mpya ya kuwachagua watakaokuwa wanatume kwenye IEBC.
Sasa ni wakati wa kushughulika na mambo ya wananchi. Haiwezekani ya kwamba tunamaliza uchaguzi alafu baada ya uchaguzi badala ya kushughulika na mambo ya wananchi ati tunaanza tena kushughulika na mambo ya viongozi.
Akisisitiza kwamba maandamano hayasaidii chochote hasa uchumi, ameiomba jamii ya Akamba kushirikiana naye katika kuifaa taifa na kujenga kile anachodai kiliharibika wakati wa serikali iliyopita ambayo alihudumu kama naibu rais kwa muongo mmoja. Leila Mohamed, NTV.